Miili 21 wanafunzi waliofariki kwenye mkasa wa moto wa Hillside Endarasha imetambuliwa baada ya ripoti kutoka maabara ya serikali kuchapishwa rasmi. Akizungumza katika makafani ya Narumoru, kaunti ya Nyeri, mpasuaji mkuu wa maiti Johansen Oduor alibaini kuwa serikali imebuni kamati maalum ya kuwajulisha wazazi waliotoa chembechembe za DNA kuhusu matokeo ya shughuli hiyo. Kati ya miili 21, 19 ilikuwa imeteketea kupita kiasi. Misa ya wafu imepangiwa kufanyika wiki ijayo katika uwanja wa Mweiga kabla ya miili kupokezwa familia kwa mazishi.
All the 21 students have now been identified through DNA. We are now in a process of contacting the relatives. We have a team made up of DCI and Red Cross and counselors so that we can have them come and reunite with their loved ones as we are preparing for the next process of assisting them in the way they are going to bury the bodies.